All Kenyans know that. But Kenyans have no problem with that. Wakenya hawana shida na hiyo. Na Wakenya hatutaki Ruto akuwe na excuse 2027. Achague IEBC, atengeneze ile ambayo inamfaa. Ile yake ambayo anaona sasa hii ndio inafaa mimi. Kenyans, we have no problem with IEBC. Of course we know all these commissioners are his cronies, his friends, his partners. Of course we know, but we have no problem at all, at all, at all. Hatuna shida yoyote. Hatuna shida sisi. Ama kuna Mkenya ako na shida na IEBC? Hakuna. Hakuna Mkenya ako na shida na IEBC. Despite the fact that wote ni watu wake, kuanzia kwa chairman, wale wote. This is the first time that Kenyans, we have no issue with the IEBC. And we have given Dr. William Samoei Ruto the leeway to select the people he wants. Na kuwa very careful, achague wale watu ambao anaamini. Kama anaona hawa wenye ameweka hawaamini, ako pia na uwezo wa kuchange. Tunataka achague wale watu ambao anaamini, hata kama ni relatives wake, watu saba. We want to give him the leeway. Hatutaki excuse ya Ruto 2027. We don't want any excuse. We don't want an excuse. Achague IEBC ambaye inamfavor. Ambaye inamfavor. We have no problem with IEBC as Kenyans. We have no problem. Hao waapishwe, waapishwe, kazi ianze. Kwanza nataka kuanza na recall. Watu wamengoja sana recall. We have really waited for recall. Kama watu wa Nairobi, nataka kuanza na Passaris, Esther. Esther Passaris. Huyu mama mwenye anasukuma sukuma hapa miswada ya kumaliza maandamano. Huyo ndio tunataka kuanza na yeye. And I will actively participate in that one myself. I will actively participate in the recall of Esther Passaris, the women rep for Nairobi County, ambaye alichaguliwa awakilishe watu wa Nairobi County pale kwa bunge, anawakilisha Ruto. We want to start with her. Na hizi constituencies Kenya mzima. Huku Mlima Kenya kuna wabunge wako tayari kuresign, waache watoke kwa chama ya UDA waingie kwa DCP, by election zifanyike. Senator wa Kiambu County anaitwa Karango, huyo Karungo wa Thang'wa. Senator wa Kiambu County amesema hii IEBC wamaliza haraka, tunataka kudefect tuingie kwa chama yetu, by election tufanye Mlima Kenya. Wanataka kutoka kwa UDA. Hii Kenya mzima kuna watu mahali wanangoja kurecall MP, kurecall nini, kwa sababu hii bunge saa hizi haina wabunge. We have no parliament today. We don't have a parliament. Hatuna parliament leo. Na mimi namaliza kusema hivi, kama tulikosea Mungu as Kenyans, kama tulikosea Mungu, kama Wakenya tulikosea Mungu na akaona atupunishe atupatie Ruto, Wakenya tunaomba msamaha. Kama tulikosea Mungu na akaona atupunishe kwa sababu hii Kenya tumepitia mambo mengi. Hii Kenya kwanza tulikuwa na locust, nzige, ikafuatwa na nini? Drought. Drought kuisha, ikafuatwa na nini? Corona. Corona kuisha, Ruto akaingia. Kenya tumefuatisha shida nne, pandemic nne: nzige, drought, corona, Ruto. Mungu atutoe hii ikuwe shida ya mwisho. Mungu atumalizie so that hii pandemic inaitwa Ruto ikuwe ya mwisho. Tafadhali Mungu usitupatie pandemic ingine tena. Hii ikuwe ya mwisho. Tumeteseka ya kutosha. Hizo vitu nne, nzige, corona, drought, Ruto, Mungu zinatosha. Tunataka Mungu atusaidie asitupatie pandemic ingine tena. Na zile zilikuwa dangerous sana ni corona na Ruto. Those have been the most dangerous pandemics in our country. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani wa pandemic ashindwe. Shetani wa corona ashindwe. Shetani wa Ruto ashindwe. Shetani wa